Sim 2 3 good hours kama hadi amwagi na hataki kutoka, namwambia hadi naumia, ananifinya hivi, anshikia hapa, amenifunga hadi na amenifunga hadi na kamba kwa mikono ndio nisijisaidie. Sasa yeye ajitawale kwa mwili yangu na sina nguo, niko uchi, ananifanyia kenye anataka. Mtu atakashika asi yako na kuifanya hivi mpaka hapo kwa hiyo line ya nini, ndio unapatanga mtu amecrack kwa hiyo line ya matako, yaani umuumie, unatoka hadi damu, hata huwezi kujimwagilia hivi hadi maji. But sasa ameniumiza, ameniumiza, hata sisikii kama mtoto wangu hadi anacheza kwa tumbo, ajali.
Ni aje mama?
Poa sana, niko fresh mbaya.
Uko freshi? Karibu sana, pia mimi niko freshi.
Asante.
Karibu sana kwenye Tales by Titus za 254. Hapa ni nyumbani ambapo tunasikiza stori zote, sisi hatuchagui mtu. Kitu cha kwanza jua kwamba unapendeza.
Shukran.
Eh?
Asante.
Mbona ukaamua kuweka kwa kanywele ka short hivyo?
Ni tu juu ya maisha, life nimefanya nikaamua hivyo, si kwenda kwangu.
Life, eh? Eh. But kitambo ulikuwa unashuka?
Eh, nilikuwa nashuka.
Eh.
Yes.
Karibu sana kwenye stori zetu. Mbona wewe hauna ma piercings, hauna zile matatu?
Shukran.
By the way, uko na tattoo?
Sina labda hizi star mbili.
Ehe. Na piercings zile za unaekanga huko mapin wapi? Mbona wewe hauna?
Mi niko tu na hii nose ring na masikio.
Ehe. Hiyo ndio unapenda ikiwa hivyo.
Eh, na naeka saa earrings but sijaeka.
Ah, yote tisa, unakaa fiti. Karibu sana kwenye stori zetu.
Asante.
Ah, niko sure kwamba ushainiona mahali. Ushaisikia stori zetu, si ndio?
Eh, nishasikia.
So jifeel uko nyumbani. So nataka mtu mwenye anakutazama kwa sasa uweze kutueleza majina ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi na life ilikuwaje ukianza ukiwa mlesi.
Eh.
Karibu.
Naitwa Melioth Wanja. Nimetoka ghetto. Mi ni msichana wa ghetto.
Umezaliwa ghetto,
Nimezaliwa ghetto.
maisha yako imekuwa ghetto.
Maisha yangu imekuwa ghetto kuanzia utotoni. Maisha yangu imekuwa ghetto.
We ni mama,
Mi ni mama watatu.
watoto wangapi? Ah, uko na miaka ngapi?
Na miaka 26.
Jo, mtoto wako wa kwanza ako na miaka ngapi?
Ako na miaka 9.
Eh? Okay, 26 minus 9. Mahesabu. Ulizaa ukiwa na around 16, 17.
17.
Wow. Last born wako ako na miaka ngapi?
Ako na miaka 3 na nusu.
Hey, okay. Anyway, we listen, we hear, but we don't judge, okay?
Yes.
So nataka uweze kutueleza life yako pale ghetto ukiwa mtoto, shule, mlikuwa mna survive aje pale home, ndio mambo ikuja kuharibika.
Mimi nikianza shule, nilianza shule najiita St. Clair. Hiyo St. Clair tulikuwa tunasomanga bila uniform. Ni shule za msaada. Tulikuwa tunasomea huko but ukisomea huko tuseme like ni masista walikuwa wanatusaidianga, masista wa Katho. Tunasoma huko, tunakula huko, tulipi. Yaani hiyo ni shule ya watu wale wazazi wenye hawajiwezi ama maybe wazazi wasikii vizuri ama tu mzazi aliingilianga pombe. So unapata pale ni shule ya mradi, ukienda huko kila kitu iko sawa. Sasa nikasoma soma, nikasoma soma hapo, juu mamangu alikuwa mtu wa kupika chang'aa, alikuwa anapika chang'aa ama anapikia, anaenda kibarua, anafanyiana ama kufua. Sasa mi nikaendelea tu hivyo, kakuwa mamangu kwa sasa anakunywa sana, sana sana tena sana.
Buda alikuwa?
Buda waliachananga na mama. Mama akakam, akaacha buda ushago, kwetu ni Nyeri. Mama akakuja huku Nairobi kuhustle. Alikuwa miaka mingi kwa sister yake mkubwa. Kuja huku na mimi tukakaa, tukakaa, mama akaanza hustling, anaenda hadi hizi vilabu za kuuza busaa. Anauza busaa, tunaenda tunauza tukiwa na yeye. Juu ma siblings wangu, juu kwetu sisi tuko watoto watatu, tulikuwa watoto watano. Ndugu yangu second born alikuwanga mwizi. Akabondangwa na gari hapa Thika Road. First born wetu wako anakaanga hapa hivi Ruiru. Lakini pia yetu ni mtu kalewa. Kuna sizi yangu Kuna bro yangu pia alikuwa ngadingo, lakini saa hii alireform, anafanya kazi yake.
Wow. Wow.
Sasa hata naombanga God juu bro yangu alichange juu mimi niko na ngatoto tayari, juu pia ni mtu wa ghetto, anafanya hizi sina, anashikana na bad companies nini vitu tu mingi.
Mm. Mhm.
Sasa ikakuwa tu ni hivyo, mokoro tu anang'ang'ana anang'ang'ana, mimi nasoma tu nasoma soma kidogo kidogo, ikafika hiyo time hiyo shule sister mwenye alikuwa anasaidianga watu hiyo mwenye alikuwa anasaidianga ikafika mahali akapass. Sasa ikakuwa ile shule ni kama inataka hadi kufungwa nini, na mama hana hata namna ya pesa juu hayuko hadi na mzae, mzae aliachanga ushago juu pia mzae alikuwa anapiganga mam sana. Mama ikafika mahali ako na baba hata mmoja, ifika mahali amkata hadi na panga kwa kichwa.
Oh, yeah.
Kakuwa atoke du kwenye akuje hu. Sasa akakuja huku kwanza life, kakuwa ile life imekuwa ngumu na kuna mimi.
Mm.
Wale masibling wangu wamebaki ushago kwa baba yake.
Mhm.
Sasa ikakuwa tu mama kuna hard time tunakaa tunalala hadi kwa choo na mama yangu. Asubuhi nafika naenda nabaki kwa rafiki yake ama tunaenda tunauza tu na yeye kama kawaida.
Mnaingia naye kwenda kuuza busaa.
Tunauza busana hadi unapata hao makastoma wananipatia hadi busana kunywa. Nalewa niko mdogo naanguka naumia hadi magoti.
Oh yeah.
Juu sasa unapata mama na otherwise inabidi tu anauza tu juu ana otherwise.
Mhm.
Lakini bado tu Mungu alikuwa anamkumbukanga tu. Juu alikuwa anang'ang'ananga tunakula hata kama saa zingine tuko na kanga njaa, lakini alikuwa anang'ang'ananga venye anaweza.
Mhm. Mm.
Sasa unapata pia watu wa kwetu si ati ni watu pia wako stable sana. Wako tu sisi wanang'ang'ana. Then sasa mimi ikafika hapo kwa education yangu ikafika mahali nikapatanga sponsor, anani sponsor. Akakujanga sponsor kutoka kwa hiyo shule akaleta hiyo Daniel Comboni, hiyo ni shule ya government. Akaniletanga huko. Kuleta huko si nikasomanga, nilitoka huko St Clair nikiwa class 4. Kaingia Daniel Comboni nikasoma 5, 6, 7, 8 ndo nikatoka. Nikaacha shule. Sasa kuacha shule napata saa mama hizi challenges zote, mama alikuwanga msick, asikii poa juu alikuwa amepatangwa na TB. Sasa tuko napatanga saa zingine siendi shule mara mingi kwa Daniel Comboni, nataka nipeleke mama clinic, niko peke yangu, au pia wengine walishajikalishanga, yaani wajajiweza bado. Nachukua mama nampeleka clinic, namchukulia madawa, kila siku naomba ruhusa, nakuja nampeleka adungwe shindano. Juu ukiwa unatibu unaandikiwa shindano karibu hata 60. Unadungwa moja every day every day. Sasa ilikuwa inabidi mara mingi zile ziko kwa class concentrate. Teacher mwenye nilikuwa naye class teacher alikuwa ananichukianga. Alikuwa anasema mimi nisumbua sana. Alikuwa anashinda tu akiniita anasema huyu msichana ni kisirani.
Mhm. Mhm.
Kisirani. Hadi kuna siku yenye shule juu alikuwa ananichukianga. Kuna siku yenye shule ashainitoanga nguo mbele ya watu kwa parade. Huyo teacher hakuwa ananipendanga hata kidogo. Na huyo teacher ndio alifikanga kuja akachangianga nikachanga hadi shule.
Yo, pole.
Nikaacha shule nikachukia shule.
Ah, mbona hakutoe nguo?
Huyo teacher sijui, whether sijui juu mimi hakuna kenye nishaifanyanga huyo teacher. Lakini alikuwa tu ananichukia for no reason. Hivyo tu.
Na shule ulikuwa unaenda daily?
Shule nilikuwa naenda lakini nilikuwa naombanga ruhusa juu hadi head teacher alikuwa anajuanga. Lakini sasa teacher akiambia ndio anachochea huko anasema mimi nakataa kuja shule ndio nizurure.
Situation yako.
Nikijaribu kumwambia ni mamangu, anasema aje? Mamangu anadanganya mamangu. Naambia ni mamangu mimi nimeenda kudunga shindano. Nachelewa asubuhi shule. Jioni ni kama niangalie nipate mamangu nimshughulikie nini nini, vitu tu mingi. Sijui yote time yako anasikia poa lakini bado anakunywa. Unaona?
Mhm.
So unapata zingine nakakunywa mladi kwa mtaro, wewe umetoka kwenye umetoka na kama unapata mamako amelala kwa mtaro, huwezi kosa kumchukua. Hata ikuwa na kazi namchukua, naenda namuosha.
Mhm.
Tunarudi nampeleka kwa nyumba anabadilika, anarudi. Mimi nilikuwa nampelekanga hadi ananifundisha kupika chang'aa. Mimi nilikwambia chang'aa mimi nilianza kujua kupika nikiwa darasa la 3.
Yo,
Juu mamangu ananiambia nikae hapo nipepete hiyo maji kwa hapo nichote hiyo maji niweke juu naweka mara tatu hapo juu ya drum ndio ikuwe moto. Kisha toa tutatoa po. Mimi nilijua kupika alcohol chang'aa nikiwa na 3 years.
3 years.
Nikiwa 13 class 3.
And 13.
Nikiwa class 3.
Wait.
Si 13, nikiwa class 3.
Mm. Ukiwa class 3.
Yes.
Yes, okay.
Sasa nikaanza tu hivyo hivyo nini hata kujifanya kazi kujifulia nini juu mama unapata mara mingi hakuna na time ya kutuangalia. Itabidi unafua tu. Pia mimi naanza kujua kufuanga nikiwa age ndogo na kupika. Sasa ikakuwa ni hivyo mother hivyo anagonjeka kipodawa hataki kukunywa, ikafika mahali sasa ikafika mahali mama hadi akapass.
Oh, pole.
Akapasingi. Mama sasa after kupass maisha
Mm. Alipass ukiwa na around miaka ngapi sasa hapo? Ama ulikuwa class?
alipass 2013 mwezi wa 10 Oktoba Masujadi.
2013. We, pole. How did you feel sasa madhe ametoka na umekuwa ukihustle na yeye, amekufunza all of this life, amekufunza a lot of things, amekuharden enough.
Na
Ulifeel aje wakati mama alitoka kwa maisha yako?
Sikufeelingi poa juu nilisikianga juu nilikuwa najua hakuna mtu mwenye anaweza niangalia kama venye mama anaweza niangalia. Yes, niko na sister mkubwa But huyo sister mkubwa ni huyo sister yangu mkubwa, sijui nakwambiani aje, ni wale watu wenyewe mtu atakanga tu akae maisha yake, unaona, hataki kushinda amedisturbiwa disturbiwa, unaona. Sasa ikakuwa ni ngumu, nikienda kwake tunakosana, nifukuza, nikienda huko pia mzee wake akiniona huko hataki, anaanza vita tu for no reason nini. Nikafika mahali sister yangu hadi nilikuwa naendanga namuomba hadi pesa hivi sana, labda sasa sina do, mama amepass. By the way, juu kutoka mama pass nilisafanga sana for long. Na hiyo time kuna boy fulani sasa si baba mtoto wangu mkubwa venye kabla sasa sijapata hata mtoto, sijapatana hata na yeye. Kuna boy mwingine alikuwa anakujanga kwa mama yangu, analeteanga mamangu mashopping nini, but huyo boy mimi hiyo time nilikuwa class 7. Huyo boy alikuwanga ananitakanga na ni boy madingo wa coach, unaona, na alikuwa mkubwa kunishinda. Unasikia mimi sasa niko class 7 na huyo msee ako na 26 years na tuna date na yeye,
Mna roll.
tuna date tukiwa primo, natoka kwake naenda shule. Alikuwa mbigi kunishinda, lakini sina otherwise. So pata zingine alikuwa shinda akinipiga, juu na mimi ni mdogo kumshinda, ananipiga, ananipiga. Ikafika mahali pia mimi nikamwanga nikasemaje, enough is enough. Imefika mahali sasa ile shida ni kule.
Unasema huyu jamaa ndiye alianza kukudate
Yeye ndo alianza kunidate.
hapa na bado ungali uko Raima,
Na bado mama hiyo time ako amepass.
bado madha hajapass.
Sasa alikuwa Jumaa sana, unajua sana yule mtu akukunywa akiwa na pesa hivi. Si unajua wazazi wanakuanga, mzazi akiwa na pesa anaweza kuuza hata mtoto wake juu ya pesa. Alafu mama sana yule mtu alikuwa alcoholist anakunywa nini nini hivyo, unaona. So wewe kwa vizuri ashughulikie, kuja mpatie pesa hapo, utachukuliwa na uende na yeye. Na utakaa tu hivyo utajua.
So huyu jamaa ndio alikubreak even virginity.
Yes. Huyo. Na siku na kwangu ni mali imefika, maisha imekuwa ngumu, mama kwa anakata. Unaona?
So mkienda na yeye kuna kitu atakupea wewe ama anapea mam, na wewe unamdate uko happy like umepata chali na,
Ah ah. Sikuwa happy, juu yule msee alikuwa mkubwa sana kwangu. Kama mimi niko class 7, huyu msee anajua, alikuwa anajuanga.
but mama anajua
But yeye akisha kama aletewe shopping, yes, anakam.
na ana come home,
Hadi anamuita Soni leo anakuja hadi anapikiwa, anakula.
then ni wewe mnaenda na yeye
Then mimi tunaenda na yeye. Kwanza ndatolewa mbio sana. Amka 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 utoke.
usiku ama mchana.
Hata kani usiku nitoke. Najua kesho nafaa kuwa niko shule.
Yo, huyu ni madha anakupeana
Ni madhe ananipeana.
na yeye analetewa shopping
Na aleta shopping na anapewa pesa.
ndio muweze kukula kwa hii nyumba.
But mi pesa ifiki kwangu ndo tuweze kukula.
Pesa
Pesa mi sina, mi sipewi.
nani anapewa?
Pesa sinaenda kwa madhe. Shopping kila kitu inaenda kwa madhe, but mi ndo ndaenda.
We, okay. How long?
So huyo boy tulikuwa tumekaa like naye for by the way alikuwa anilipia hadi shule. Alikuwa anilipia hadi shule. Ananilipia, anasema nataka nisome na bado tunaenda naye na tuna sleep hadi na yeye.
Sasa umezoea tu,
Natoka shule naenda na uniform kwake. Tunaenda naenda home naangalia mama. Na kupigwa, nilikuwa napigwa na mamangu anaangalia hivi.
anakupigia nini
Si ati yeye nimekaa, yaani tu ile tu kisirani, unajua tu venye maboi wa waizi walikuanga. Juu mimi time mimi ni mdogo, sikuwa najua ati wanaume, kukuatana naye sikupenda kwangu. Unaona?
na hujui hata kuhandle mwanaume.
Sijui kuhandle mwanaume, unaona? Juu hata huyu msee ndo anaenda amenibreak virginity yangu. So na mimi atanibebea akili juu yeye ni mkubwa, mimi atanibebea akili. Unaona? Anaweza ni control. Juu mimi ni kama mtoto wake.
Ehe.
Eh? So na siwezi mcontrol hata kama ndio na hasira zake ametoka kuiba maybe hajafanikiwa, anakuta ananipiga vibaya sana, vita ikai vita. Vita. Unaona vita? Vita. Hadi hapa alinikatanga na kisu hapa karibu na mati.
Na ungali shule hiyo time
Sasa kama anapigwa na jama black eye, ndio hadi zingine shule aje.
na madha anajua hii yote.
Anajua. Na atakufukuza anafunga hiyo mlango, uende ulale huko.
Okay. So mkaendelea.
Tukaendanga no boy, tunaenda hadi na reggae. Ananipeleka huko reggae hadi Monte. Sasa huko Monte ni kwenye kina brother yangu alikuwa anaenda wakubwa. Juu mimi time nilikuwa mdogo. Unapata tumeingia kwa klabu. Huyu boy anajulikana tu sana. Tumeingia tu hivi kwa klabu hivi pa. Kidogo kidogo napatana sana au mademu wakubwa walikuwa enzi yao hiyo time. Sasa sisi bado sisi ni wadogo. Wanakuuliza, "Unafanya nini huku wewe? Nani amekuleta huku nini?" Wakaangalia mtu nimekaa naye hata hawezi ongea. Juu yule msee ni bazu huko kusema sawa. Na nimekaa naye na ujaribu niguze. Utajua. Kishatoka hapo tunakuja tunaenda kwake. Mara mingi mimi sikuwa naendanga shule. Mara mingi nilikuwa nakaa home na home bado Asubuhi hadi kama kwenda shule, imagine unatoka hivi hujakunywa hadi chai, una hata kubola kununua hata hayo mandazi na umeenda shule. Mimi nikienda shule ilikuwa inabidi naibia watu shule. Napata mtu alipata do school fees na mamake, nachukua hiyo do, naenda napata ameweka kwa set naiba. Ndio niende ku canteen huko nje, nibuy kitu ya kukula. Juu nimetoka asubuhi maybe hata jana sapa mkukula, mko hivyo. Saa zingine ilikuwa inabidi ngadi mamako inabidi tunaenda huko coach kwenye chakula hii huuzwa. Tunarokota hizo mawesi za mandizi, nyanya, waru, kila kitu hizo matakataka ndio tukam tupike. Unaona? Tunakam tunapika. Na sasa mama sio ana do, mama kuna do lakini hapa kunywa tu. Kazi tu ni kukunywa.
Sasa wewe ndio breadwinner sasa.
Sasa ilifika mahali huyo boy ikafika mahali nikasema enough is enough. Mimi sitaki na mimi sitaki na sitaki. Na nikampondeanga tu hadi ile hasira nikamwonyesha mimi yenyewe mi na wewe haiwezi. Juu yenyewe wewe ni mkubwa kunishinda, unaona? Jamaliza shule utakunharibia maisha yangu nini? Tuacha. Sasa hivi fika mahali hapo nikatoka hapo nikaenda sasa kwa kina mama yangu, ndio sasa kijana achane na mimi juu ni ule mtu mwenyewe ukipatana naye maisha naye akubali kuachika. Ukipatana naye atakupiga tu ama muendelee na akubebe. Sasa ikafika mahali nikajitafuta do, nikatafuta do, ikabidi niende Nyeri kwa shosho yangu kwenye mamangu amezaliwa. Kaka na shosho yangu like one year. Mama anapiganga tu simu, mama anapiganga simu. By the way, hata kenye ilifanyanga nitokenge huko kwa shosho ni kusikia mam ni msick. Hiyo time alikuwa msick ndo akam hapa sasa. Hiyo ndio nilifanyanga nitoke kwa mamake nikuje huku. Tuanze sasa kukaa naye, juu mimi ndo nampeleka OC treatment zake tulikuwa tunampeleka ngapi hivi Mbagathi. Mimi nampeleka treatment zake nini nini nini.
Hiyo time umeacha shule sasa.
Sasa nimeacha shule na najua huyu kijana atanisumbua, inabidi saa mimi nitoke niende tu kwa shosho yangu nikapumue huko, juu hawezi kuja kwetu.
Aha.
Unaona? Nimuondokee tu hata anisahau. Nilienda nikakaa one year full kwa shosho yangu tu. Niking'ang'ananga tu huko tu, nafanya masling, nalimia watu hivyo napata do, nasaidia saidia hadi shosho yangu bado. Ati pia amejiweza sana, unaona? Pia mamangu anajua. Sasa hiyo time ndio nikujanga nikatoka kwa shosho, nikakaa wapi? Nikakaa huku. Niangalie mother juu mother sikii poa. Juu time hata sister yangu alikuwa amekujanga, sis yangu mbigi. Unaona? Sasa mimi nikakujanga hivyo sana nikujanga kaka kidogo hivi. Wewe ni kama hata sasa shughuli juu aniona au nionangi. Sasa ikakuwa mama yangu kaka kidogo kidogo kuja kuangalia mama siku baadaye tulikaa tu siku tatu hivi mama akapasi. Mama kupasi, tukaenda tukamzika, lakini mamangu bado yeye alikuwa amebai wangu na bwanake, sasa buda yetu. Sasa unaona yeye juu pia alikuwa anasikizana na babake, alikuwa akisema hata siku atakufa siwezi kuwa kwa babake. Kama mzee wake atamkataa, ili apelekwe Lang'ata. Unaona? Sasa ilifika mahali hapo nikachananga na huyo mama venye alipass, maisha yakuwa ngumu, sasa na kwa sister yangu. Ikakuwa sasa pia mimi nirudi wapi, niingie street sasa. Nikarudi street. Si harakati ya street nini? Kwa nateganga. But nikiwa age ndogo sana, sikudanganya.
Uliingia street ukiwa miaka ngapi?
Kai. Nilikuwa na 15 nikiingia street.
Yo, 15 unadu?
Sasa ndafanya watu pia natembea nao wanafanya hizo kazi. Hauna otherwise. Hauna otherwise. Inabidi tu ujaribu.
So wewe kwanza unaanzia wapi? Sasa nini kutega ulianza kutegaje?
Nilikuwa na mabeste wangu wenye walikuwa yes wabigi kunishinda, lakini walikuwa wanataka vako zangu sana. Sasa ndio nakwambia unateseka hivi nini na nini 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 hivi na bado bora pata pe. Kakua acha pia mimi siku moja nijaribu. Baka wananiambia wewe unajifanyanga church girl sijui nini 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 hivyo. Sasa kwa kasema sasa siku moja tu nijaribu, pia mimi mwenyewe niko na shida, unaona? Niko na shida hadi mimi mwenyewe. Si ndio sasa ni try sasa na vile trying ikakuwa ni mtindo sasa. Juu nishaonja pesa, nishaonja ile pesa.
Unaingia street sasa. Yes.
Unaona? Unapata msee, huo msee anakuwa tayari 20K, but hiyo ndio itakusaidia hadi saa zingine. Unaona? Sasa kwa sasa imekuwa ni mtindo, ni imagine hiyo pesa, naenda nafanya hiyo kazi, nafanya nafanya nafanya. Huyo buda mtoi wangu tulijuliananga naye sasa, baba saa watoto wangu wawili. Tulijuliananga na yeye sasa huko kame mtu pia yeye.
Kwa street.
Si kwa street. Kwa hiyo au kwa street sasa akikuja ndio sasa hapo tuka mingi tukapatana na yeye. Alikuja kaa customer. Ukam tukaendanga akalipa room tukaduka tulikuwa tunadu hiyo siku. Aya, kaka akaniuliza, na wewe juu ni msichana mdogo mzuri, wewe ni mrembo, unafanya nini hapa? Hii shughuli kwa nini unafanya? Mimi nikamuelezeanga, nikamuelezeanga, nikamuelezea. Wewe akatacha kuniambia hapana, wewe hufai kufanya kitu kama hii. Nafaa na kutoa kwa hii street. Unaona?
Sana kujanga na kujanga nini? Siku moja akaniambia hapana, kwani unapatanga pesa ngapi kwa nini? Kwa hiyo nitakuwa nakupatia. Kenye unapatanga hapa nitakuwa nakupatia, mimi nitakuwa nakupatia. Sikakuwa tu ni sawa basi. Mimi sikuwa nimejuanga but mbeleni msee ni dingo. Juu design pia alikuwa anadunganga, ni mtu alikuwa piganga decent. Mtu apiga suti, wewe suspect hadi.
Luku safi.
Mtu apiga tu material yake, sharpshooter yake hapo moto, tishu hapo tu amesafisha na kamdhami na mbwenya. Unaona? Sasa ule msee ati unaona msee mfiti wapi? Mtu hadi ako sasa unaona vile ako smart amechafua.
So wewe kwako unaona umeangukia kichele mbaya.
Kumbe mtu ni dingo, dingo mkubwa.
Halo.
Dingo, dingo anapiga di mabankiko.
Hebu tuende sasa. Mumeongea, mumesikizana, anataka kukuweka.
Anataka kuniweka, hataki nifanyie ma na ananiambia je, Kenya napatanga hapa atakuwa anilipa double. Bora mimi nikubali kwa bibi yake.
That time uko at 15, 16. Unakubali.
Sana unani. Unajua pia mimi kwenda kwa street iko kupenda kwangu. Ni situation venye ilikuwa.
Yeah.
Then sasa hapa nimekaa nimepatana na msee. Ananiofa deal. Enyewe mimi msee sijui ni ako anani ako aje, sijamwamini ama nini, but yeye amekaa na kaniofa kitu, unaona. Sasa mimi ikakuwa ni hivyo, kakutanga mimi kabilingi tu nikakubali. Sasa ndio tu sasa kukaa. Tunakaa, tukaanza kukaa, tukakaa.
Mnaanza kuishi sasa pamoja.
Sasa tunaanza kuishi pamoja nini nini. By the way alikuwa ananipendanga. Tukaanza tu hivyo tunakaa tunakaa.
Mara ya kwanza, hebu tueleze mara ya kwanza sasa umeingia kwa nyumba, anakutreat aje?
Sasa siku ya kwanza tuna kwa nyumba, alinitreat tu fiti but bado sikuwa namuamini, unaona. So maybe nilikuwa naona maybe anataka kunifanya kitu mbaya ama maybe ananidanganya hivyo anitumie ani waste, unaona. Sasa bado nilikuwa na zile fear sana, unaona. Sasa vitu na nikasema hebu ni try juu nimekaa sana pia kabla niko kwa relationship ingi. Juu ule pia iko ule mwenye nilinanga kwa ushago juu yake. Yes, alikuwa tambiki sana kunishinda na alikuwa sasa nisahau juu sasa atakia tukipatana hizi niuliza.
Yes.
Unaona juu pia ashapata mtu. Sasa ikakuwa tu ni hivyo. Sasa ikakuwa tukang'ang'ana tukang'ang'ananga. Hiyo time tukiendanga saa kwake, tuendanga akanifungulia, alikuwa na kaka one bedroom. Alikuwa anakaanga na huku Zima. Si tukaenda. Kuingia hivi. By the way nyumba ukiangalia si huo si ako ngati mtu madem, ati kupenda mama madem. Yaani nyumba yake tu iko fiti, imecool, unatuko ni tu peke yake, lakini ukija kwa nyumba una tu nyumba venye tu inakaa. But unaona tu msee anafanya tu kazi legit, unaona?
Na ukiimagine wewe umetoka ghetto kwa magunia huko
Basi naona yenyewe nimeangukia, Mungu amenifungulia njia. Mungu amenifungulia njia. Si niingia tu hivi kwake kwanza, tumeingia tumetulia, akaniambia kaa chini, akaniofadi, akaniuliza kanda kula, akanipikia, akaleta ka juice nini, akanitreat, akaniambia twende nioge huko juu, akanipitisha chake nikavaa nini. Tukakaa msaa tukatulia hapo hivyo kwa sitting. Tukaongea, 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 na pia mimi nikamueleza shida zangu nini. Akaniambia nisijali, atanisaidia. Mimi nikasema tu mimi nimeangukia. Ikakuwa ni hivyo. Sasa nimeenda huko, siku hata na nguo nilikuwa nimechanga kwenye nilikuwa nakaa. Sasa hapa sina nguo, labda nibebe nguo zingine. Sasa ikaanza kukua, tunaanza kukaa na yeye. Sijarudi sasa ma area. Sasa naanza kukaa tu na yeye, nakaa na yeye, tukaanza kukaa tu hivyo hivyo, pole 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 hivyo hivyo tunakaa kaa.
na hujajua shughuli yake, wewe unaona ni msee anapiga maluku zake kali kali.
Sijajua bado shughuli yake. Ai, ai, mambo yenye hata uwezi mshuku hadi. Unaona? Si ikakuwa tumekaa tumekaa nini kidogo kidogo hivi nini nini, mimi nikakuwa niko na ball. Kapata ball. Nikamwambianga by the way alikuwa happy sana. Juu pia alikuwa anatamani mtoi. Juu alikuwa ananiambia wale mademu alikuwa anapatananga nao wengi walikuwa wanafanya hizo vitu ka abortions. Wakipata, ananiambia mwingine kwanza alichana alikuwa ametoanga like three pregnancies zake. Mimba tatu za. Sasa alikuwa ameshachoka, amelose hope. Yaani yeye ako na do anatafuta tu mtu mwenye anaweza tulia na yeye asettle, unaona?
Yes.
Sasa ikakuwa ni hivyo ni naye pia akapata, pia alianguki. Juu pia mimi nilikuwa mtisingi kwa mtisingi tu bado vizuri, unaona? Sasa kwa naweza kukaa kwake nishapata hadi ball, nikamwambia kwa ni sawa. But then alikuwa ananipendanga.
Hujajua shughuli, umembebea ball.
Sijajua bado. Sasa ndio nimekaa na sasa tumekaa like 5 months, 6 months. Sishapata ball, sijajua bado shughuli yenyewe anafanyanga. Sasa siku moja kuna kadro kingine alikuwa anawekanga vitu zake, kadro fulani, na hiyo drawer ilikuwa kwa kona kwa kitanda huko mwisho. Alikuwa anafunguanga, anatoa, alafu anarudi. Na nikikama nimpate kwa bedroom akiniona anajifanya hata alikuwa anatafuta na tafuta, ananiambia Kuna kitu kingine nimetamani do, lakini nimeshaitafuta nimeipata. Ikakuwa ni sawa basi tu. Sasa siku moja au tokanga kaenda. Ni ile sasa unafanyanga kejani usafi, thorough cleaning, huko chini ya bed, wapi nini? Kibahati mbaya nikaenda nikapatana na hiyo nini? Hiyo drawer. Hiyo drawer ilikuwa kufungua hivi. Hiyo drawer ilikuwa na kifunguo. But nilikuwa janga. Nilikuwa nilikuwa namuonanga but yeye juu bali hata hawezi fikiria
Unaweza jua.
naweza fikiria kitu kama hiyo, unaona? Sasa nipigo usafi, naye ametoka kupata na mabeste zake, yote ama kwa ameenda shughuli. Juu alikuwa ni ule mtu wa yana mabeste ni wengi. Ani mara mingi unapata shida peke yake, labda akuja avute bangi zake nini hivyo, unaona? Sasa ikakuwa tena mimi nimekaa hiyo siku kufunua hivi, ni inama hivi rungu kuamka kufunua hivi hiyo box. Nipatana na sheng mbili. Gun mbili. Unaona? Kwanza nikastu na hadi magazine zake siko hapo. Na vifungu fulani, visu zingine fulani. Kwanza nikastuka. Nikajiuliza, huyu msee anafanya nini na hizi vitu hapa? Na bado pia mimi ni mdemu wa ghetto.
Unaelewa.
Obvious mimi nashikani.
Unashikanisha.
Na nilikuwa chini nikimuulizanga kila saa. Babe, kwani rada? Kwani unapiga mboka gani?
Akwambi.
Ananiambia, ai, si ni tu mboka fulani. Ananiambia, ai, kwani siku bado unipeleke hadi kwa mboka yako nitembee? Nitembee. Ananiambia, ndakupeleka tu. Mboka yangu iko mbali. Nikimuulizanga tu hivyo alikuwa anakatanga story. Nikimuulizanga anakata story. Sasa siku moja nilimpatanga. Nilimpatanga kwa scene.
Ngoja kwanza. Ushaona zile bunde. Ushaona zile mavisu.
Nimeziona nikarudisha.
Ukarudisha. Ukaradanisha hapa kuko hivi na hivi.
Na sikuongea.
Na ukanyamaza.
Na siku na nikanyamaza.
Na ukajifanya hujui kabisa kuna kitu kama ile.
Sijui kitu yoyote kweli.
So kuna mahali unakuja kumkuta kwa scene.
Kuna mahali atakuja kumkuta kwa scene. Juu yeye scene mingi alikuwa anafanyanga place kama Tao huko, Tao ya juu. Huko alikuwa anafanyanga scene mingi. Unaona? Sasa siku moja sijui alikuwa ameenda kwa M-Pesa nyingine tu town, Tao. Jua hiyo kitu walikuwa wameposti wangwa wakienda kudunga mtu, kulikuwa na kamera za CCTV kwa hiyo M-Pesa. Sasa hebu jua aje mimi nimeenda Tao, nimeenda kutembea tu tembea, sijamwambia. Mimi sijamwambia kitu yote, si wameingia kwa M-Pesa. Wamedunga ule msichana. Ashamtolea gun, mfanye hivi. Ukijaribu uongee na wawili hapa, mmoja hapa, mmoja hapa, enda katika naenda kwa na jembe. Ashaambia toa pesa zote weka kwa hii gunia, weka kwa hii gunia. Wewe jua aje, mimi nakaa naenda kwa kwenda withdraw pesa kwa M-Pesa. Juu venye wamekaa, huwezi sema unadhani wanahudumia, huwezi sema wameanda mtu wameanda mtu wa M-Pesa.
Yes.
Mimi na mimi nimekaa nitoe pesa. Na kamka nimeuliza, jua kwamba masi nikuja kama nimeuliza aje. Kwani kuna line ajabu mtu anaweza toa agent iko? Unaona? Ile tu kibati mani unasonga tu hivi na agent. Si ugeuka hivi uso hivi nyuma. Naona ni baba mtoto wangu. Pia niona anastuka. Na nimpata ameshika gani aje hivi kwa mkono. Nimwangalia tu. Ushastuka hadi nakwambia hadi nilijikojoleanga hiyo siku. Nilijikojolea. Ni ushindo kaenda ongea, shindo kumuongelesha, nikastawa, nikashindwa hadi nifanye nini, ni utoka nikaenda.
Ushamuona.
Nishamuona na yeye pesa niyo.
Ashakuona.
Na ameshikuna nini? Hakuna shughuli yenye anafanyanga.
Kesi baadaye.
Nikaendanga. Sasa joka jo nimuone pia akastuka. Unaona? Pia akastuka. Lakini hebu jua hao walimalizanga shughuli yao, wakaiba M-Pesa na wakatoka.
Waliiba?
Waliiba na wakalia pikipiki. Akanipata home.
Ehe.
Na kuja home na hizo juu like walikuwa wamechukua like 500K kwa hiyo M-Pesa. Unaona? Akujanga nao hadi kwa nyumba. Ati shika hizi baby. Nimuulizanga nishike hizi baby nini?
Juu nimekuona.
Nishike? Umeshikunidanganya. Ujeniambia kenye unafanyanga.
Na hakuna siku nyingine ashai kuletea do.
Nikuuliza job. Yes, nikimshika kitu chochote alikuwa ananipatianga.
But hajai kuletea kama yenye amekuletea sasa.
Hata do zangu, lakini nashindwa huyu msee, kwani ama saa zingine unashindwa huyu msee anaendanga tu hivi dakika mbili, ashaka mna do. Alafu alikuwa ni ule mtu mwenye akipiga shughuli moja hadi kama enda udingo, hata shinda kienda kuiba ibati kila saa iba leo kesho. Yange ibanga pesa mzuri, unapata hadi anaweza kaa kwa nyumba mwezi hata miezi mbili kulanga tu do yake.
Moja safi.
Na soti. Unaona? Moja safi. Hata shinda ya kibeba ati vitu nini, moja tu safi.
So amekuja jioni, amekuja na do.
Anakaa mna do.
Na mimi nilimpata kwa scene, na yeye pia aliniona. Nakajua nimejua, nakasuka sana, nakakam. Anajifanya ananibembeleza. Hadi nikambonde. Hata kama nilimbondanga, yes bado nilikuwa nampendanga, sikumchukianga. But nilimwambia eri kuongea ukweli nikange nikijuanga nakanga na nani.
Mm.
Unaona?
Wakati huu umezama bado?
Bado bado na kwanza ujue venye mtu akiwa mwizi senye mtu ako na ball wanakuanga na swara sana. Unapatanga huo mtu hadi kukufa ni dakika moja.
Halo.
Dakika moja sana. Madingo wengi mabibi zao na mimba kina kukaribia kuzaa ndio mabwana zao wanakufanga.
Yo, message at home.
So ika siasa kakam nini anasukasuka nini nini, mimi kama mimi sitaki mambo zake. Sasa mimi nikaanza kama namwekea hadi punda sasa, siongei na yeye. Namkasirikia, unaona? Sasa ikafika mahali tu bado sijajua tu pendana tu love, sijajua love inakuanga. Kwa yeye tumesolve tu hiyo mambo ni sasa mimi nishakujua shughuli anapiga, shughuli yenye anapiganga. Si masiku zikasonga, masiku zikasonga. Nikapatanga mtoi sasa.
Na saa hiyo sasa ushajua deal zake zote.
Nishajua deal zake.
Umepata mtoi.
Nishapata mtoi, nikazaa mtoi kadem, katoi kadem. Nikakaitanga Enjo au katoi. Yeye alikuwa anapendanga mtoi wake mbaya sana. Tukakaa tukakaa, mtoi wetu life iko tu fiti, shughuli inaivana tu vile inafaa, nini hakuna kitu tunakosa.
Life iko fiti. So saa hiyo ushajua bwanangu ni dingo, ushaji accept.
Nishajua ni sasa ile nikisikia dikiri mali, yes nasikia wasiwasi, nasema tu kai. Yes najua at least, lakini bado niko na wasiwasi. Hiyo si furaha yangu, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikakuwa tu ni hivyo, tukakaa tukakaa tukakazana tu na maisha, tukakaza tukakaza. Lakini sasa siku moja alitokanga tu kwa nyumba. Kuna rafiki yake mwingine alikuwa anakujanga anamkuta, huyu rafiki yake alikuwa na pikipiki. Tuko nakanga huku hivi Umoja.
Mm.
Like sasa huku tunakanga ni one bedroom. Sasa unapata huyu best yake alikuwa na
Na mlihama zima sasa mkaenda umo.
tukaendanga Umo, unaona?
Mhm.
Na huku Zima kilitushanga huku Zima ni ngori, alikuwa mfanyanga pia ngori. Alikuwa mfanyanga ngori kwa agent fulani za bankiko. Alikuwa mfanyanga ngori hu akaibanga kimia 8. Ikabidi tuhame Zima, tunatafutwa hadi na makarao. Unaona tushapeanwa. Sino tu shift huku na tunaenda Umo.
Mhm.
Kwenda Umo tukapatanga keja ya one bedroom. Tukaanza tu kustay tu fiti, tunastay tunastay. Huo boy mwenye nakwambia alikuwa changua mwasi. Na huo boy alikuwa mwizi wa pikipiki. Ifika mahali sana kujanga anaita mzee wangu waende na yeye hizo rounds, but mimi sikuwa nafurahianga.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Sikuwa nafurahianga hata kidogo.
Mhm.
Sikuwa nafurahianga. So mimi nilikuwa nasikianga vibaya tu sana, lakini namwambia je, wacha kushinda ukienda na huo mwasi. Mwasi ataenda kwa cherehani. Wacha tu baka namkataza asikii. Kafika mahali naongea tu na yeye, naongea tu na yeye, naongea tu na yeye, naongea tu na yeye, namuongelesha, namwambia, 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 asikii. Ikafika mahali akujanga sasa akashikwa. Sikia niko na mtoi. Sijaza hadi mtoi wa pili, bado kijana.
Uko na ball ingine tena?
Ah ah, sijashika bado ball.
Bado. Aha.
Niko na mtoi mwingi huu mkubwa. Si tu mzee wangu tu tu maround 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 maround. Siku moja au mkanga. Akaniambia, "Rada baby." Kaambia fiti. Na yeye sisi naona kwa nyumba hadi kama alikuwa dingo, alikuwa ile dingo mwenye anajua kujipanga. Kwa nyumba ako iko sanga pesa kwa nyumba. Juu kwa time bado alikuwa ameumianga mguu tu akikimbia kwa gari. Hapa tu mguu ikaumia kanga 2 months kwa nyumba. Aendi job juu mguu umeumia. Tukatumia zile pesa. Unaona? Yeye kwa hata kienda alikuwa chaga doa hapo, unajua mali doa naweka nini. Sasa hizi kuna stress. Shoka ni shopping anatufanyia. Hadi ametoka tu fiti. Unaona? Wewe alikuwa ametoka fiti. Si akatokanga tu siku moja. Sasa unapata sisi kwetu kuna venye unasikianga macho kutingika na side ya left. Ikuangi ni sign poa. Inakuanga ni sign mbaya sana. Kuna kitu inakuja kufanyika mbaya. So unapata kitu nikasikia like 3 days nasikia tu ile kitu inanitingikia tu, macho tu inanitingikia inanitingikia. Au kama tu asubuhi akaniambia, "Eh baby dada," ni siku alikuwa na furaha very bad. Akaniambia, "Baby dada, nimeenda mashughuli." Akamwambiaje? Umeenda mashughuli? Ni sawa. Wewe Mungu akuongoze. Kaenda. Si uenda. Penye uenda akurudingi. Aliendanga wakaenda wakafanya hizo mangori nini nini. Ikakuwa sasa pia ilifika mahali sasa walikuwa wanatafuta ngwadi na ma CID. Sasa ifika mahali sasa watu wameenda round huko Doni. Walikuwa wameenda huko Doni, sasa huko karibu Firoz. Si wakaenda huko kujifanya kwenda kuiba kwa bank. Bank tuzi bank si kubwa sana, kwenda kuiba kwa bank.
Sasa wenyewe wanaenda kuficha kwa bank. Manzi siwezi kudanganya jo. Hivyo ndo walienda kama ameendanga na maarifa zake. Jua na kuiba kusema kutoka hivi, walikuwa simu ilikuwa ishapigwa. Wale mafedi simu ilikuwa ishapigwa juu ni kitu yenye walikuwa wanatafutwa, hata washapostiwa, wameanikwa, marubani wale wabaki onekana sehemu utapewa pesa nini hivyo.
Most wanted.
Wewe ushandangwa na masansi huko ndani ya banki iko. Na mimi niko tu home nasikia tu tangu mtu huyu analia, mtu huyu analia. Mtu huyu analia. Juu yenyewe budake alikuwa anapendanga mtu wake. Mtu huyu analia, analia. Nasikia na pia mimi sina amani. Nasikia una amani pia wewe. Nasikia si uko poa. Nasikia tu machozi yanatoka tu peke yake nalia.
Na hujajua anything?
Na sijui nini mbona nalia. Roho yangu inapiga, mtu huyu ndio huwa analia. Nasema hapana, kuna kitu mbaya ina happen. Unaona? Wewe jua alimadangwa au kwa ametoka kwa nyumba saa 1 asubuhi au madangwa saa 8 za mchana. Hebu jua alikaa hapo, akakaa hapo. Tulikuja kujua kesho yake asubuhi. Hata kama hawajachukuliwa, alikufa siku kalisho the whole day kama hawajachukuliwa. Walichukua the second day ndio walichukuliwangwa. Sasa wakapelekwa mochari nini sasa kukaa ndo nikuja sasa nikajuanga. Iko fit.
Ulijua na ulikuja ukajua manzee ni mzee wangu.
Si ndio? Nilikuja sasa nikajuanga ni mzee wangu. Sasa wewe jua aje? Bado yote mwenye amedeliver, acha nikwambie, sikuwa nimejuanga niko na ball nyingine sasa.
Miezi ngapi?
Sikuwa nimejuanga, unaona? Sikuwa jua niko na mimba miezi 4 yake. Mimba ya 4 months, sikuwa najua.
We, okay. Wameshandwa?
Wameshandwa.
Unaenda kumuona wapi? Nani anakuja kukuambia mazee wameshandwa? Na je, utaenda mochari kumuona ama ilikuwaje?
Best yake tu fulani, hata si best yake, mbaba tu fulani tu, mbaba alikuwa tu ni baba tu wajanja tu, unaona? Au uendanga akapatanga hiyo ngori. Akapatananga na mimi akaniuliza, akaniambia pole, anashindwa mbona mimi sina huzuni. Akaniambia msichana pole sana. Nikamuuliza mzae, pole ya nini tena kwani? Ananiambia si bwanako nasikia aliuliwa jana. Wapi? Akaniambia haujui? Nikamwambia kidogo kidogo hivi mother in law ampigia simu. Just imagine yeye ako ocha na shapigiwa simu, ashamba kijana wake amekufa. Na mimi niko huku na bado sijajua, naambiwa na mzee mwingine. Si mama yake anipigie simu, pia ananipigia simu akilia. Namuuliza mam, kwani nini mam? Ati kwani usikii? Na Kevo amededi? Ameuliwa wapi? Ai ai ai. Pia mimi ni uchizi. Namuuliza wapi? Yesu uko Firoz nini? Si ndio nienda nikamkuta. Nustuka. Nilikangali ni kama like nikaa nimechanganyikiwa. Yaani sijui nikwambie nilikangaje, yaani nilikangaa nikasijielewi. But then nilikaa ni kama mtu mwenyewe ana chizi. Nilikaa disaster tu. Hiyo time bado mimi kaanza kunipeleka. Unajua mimi sasa sijui niko na ball. Hatujamzika hadi bado. Tujamzika. Bado uko tuko tunapanga sasa siku sasa tumeweza watu washajua sasa tutataka kuanza kuorganize. Mazishi vile itakuwa vile tutaenda nini nini. Si mimi nikaanza kusikia vibaya. Kuna mimba zinazosumbua mtu. Natapika nini? Nasikia tu ni udu, sisikii poa. Juu mimi nilikuwa nishaanza mtu wa kwanza nilikuwa na experience. Ikakuwa naenda kwa chemist nikachukua hiyo pregnancy test, nikachukua. Kaenda nikakojoa, kama nikapima. Kuangalia hivi line mbili.
Bora ingine.
Niko na mimba miezi 4. Sasa hapo sasa ndo nisikia nimechanganyikiwa na maisha kabisa. Kabisa. Ushasikia umechanganyikiwa na maisha? Maisha ilikuwa imenichanganyikia kabisa, ilikuwa imenichanganyikia kabisa kabisa. Lakini nikaambiwa tu Mungu anipatie tu nguvu. Nikakazana tu, nikakazana. Tukatoka hapo siku tumeenda kumzika, nikaambiwa hadi Mokoro niko na ball nyingine. Tukaenda hadi kumzika. Kuna tu kumzika ilikuwa tu poa, lakini tulizoea tu.
Unatoka huko ukijua manzee huyu ameniachia duplicate ingine.
Imagine. Kai.
Unarudi sasa mtaa, unaanzia wapi life?
Sasa tulikuwa tunakaa naye. Ikafika hiyo time familia yake alikuwa ni wale watu hadi wale tu watu wa uduju pia madhendo wake walikuwa wananipendanga hivyo sana. But ako anaonyeshanga, but mimi juu mimi ni mde mjanja, nilikuwa tu najua ngole mama anipendangi. Unaona? Juu hadi ilikuwa ifikanga time sasa ball yangu imeanza kuwa kubwa hadi mkono anaanza kusema ati mimi nilienda nikafanya malaya, kama nasimamia na kijana wake.
Na mtoto ni wao.
Na mtotoni wao, kijana wake aliniacha na mimba miezi 4.
Nani anakusaidia nyumba saizi sasa kulipa hiyo time?
Sasa hiyo time tulikuwa nakanga, hiyo one bedroom tulikuwa nakanga, tukalipanga 11K na 500 juu.
Nani anakusaidia?
Maisha ikakuwa ngumu. Nikasema labda lazima na shift hapa, nitoke, nitafute nyumba nyingine cheap, nichukue hizi vitu ama niuze vitu zingine kidogo. Juu pia mimi nilikuwa na kila kitu kwa nyumba, nichukue vitu kidogo niuze, at least nikomboe nyumba cheap, hata kama ni ya thao 3 ama 4, niweke zile vitu kwa nyumba moja, unaona juu zilikuwa most, unaona. Familia yao kujanga, wanataka vitu za kijana wake. Na juu pia mimi time mimi sikuwa nataka mambo mingi, nasikia niko na stress, nikamwambia nini nini. Mimi niwaambianga chukueni. Tutafitiana na nyinyi, nyinyi chukueni. Mnataka kwenda nyinyi chukue, nyinyi chukueni, mimi ndaridhika tu. Hata mtoto mimi ndamchukua tu, mimi ndaridhika tu. Na hata mwenye kwa tumbo ndamlea tu. Na atakuwa mkubwa. Sika kwa ni hivyo nini nini. Tukakaa tu hivyo na ikabidi sasa ikakuwa tu ni hivyo. Pia mimi nikaanza wamenichukulia kila kitu.
Unaanzia wapi? Wamekuchukulia kila kitu, unaanzia wapi life?
Nikakaa tena ikabidi tena nirudi tena kwa street.
Yo, no.
Nikarudi tena kwa street.
Uko na ball?
Niko na ball.
Unarudi street na ball?
Narudi street na ball.
Unarudi wapi sasa? Wapi tao? Wapi?
Tao, narudingi tao.
Tao ulikuwa unafanyia wapi?
Kuna unajua uko
Nyamakima?
hapana, kwa jitanga aje?
Iko side gani?
Kuna jitaje? Sasa uko tu tao.
Okay, anyway, ehe.
Huko sasa uko tao. Huko juu karibu na huko hivyo huko Koinange Street na huko. Huko sasa ndo nilirudi. But hiyo time ball yangu ikaonekana sana. But ilikuwa inaonekana tu mtu labda mtu anisore sana ndo ajue. Kaenda nikapiga siku ya kwanza kazi, ya pili, mimi the boy na grow mwezi wa kwanza, mimi ishafikisha hadi 6 months. Ishafika nichanga kwenda huko nikiwa na mimba ya 8 months.
Yo, si ni kubwa.
Kabisa.
Na uko kwa street?
Niko kwa street.
Customer unapata?
Napata vizuri sana kwanza mimi nilikuwa napatanga makastoma wengi sana.
Mbona?
Sana. So si bado unajua venye tu pia wanakuanga wanasemanga ati mtu ako na ball kuanga mtamu, hiyo design. So unapata niko na makastoma but nikiwa na customer sitaenda ati anilalie tumbo. Mimi ndampatia dog style hivyo tumalizane.
How much?
Sasa inalingana unapata maybe nikiambia huyu msee shot moja, namwambia shot moja anipatie thao. So kupata ni mtu mzuri, imagine anakupatia hadi zaidi ya hiyo. Unaona? Hapo hadi mwingine anakudharau, anaona ni kama yenyewe uko na mimba na watu wenyewe hauna kitu, huna mtu akusaidia juu kama uko kwa street na mimba, mwingine atakuja kwambia hadi ako na 500 hata 200, ulale na yeye. Na sio atalala ile design ya rough sex. Anataka akutumie vibaya. Na mtu sasa anakupatia 200.
Na uko na ball.
Lakini na uko na lakini hata akumisuse, akutumie.
Ushaikuwa kwa situation whereby uko na ball msee akakutumia vibaya?
Yes, nishai kuwa kwa situation kama hiyo.
How was it? Mjamaa ilikuwaje? Mlikuwa mmesikizanaje?
Tukawa tumesikizana, huyo msee alikujanga job. Kukuja job huyo msee akabambikanga na mimi sa. Na huyo msee bedhe alikuwanga na do kabisa. Au ni select. Akaniambia je, twende. Nataka tuende na wewe kwangu, uende ufanye service kwangu. Sasa juu pia uko na shida, inabidi tu pia wewe uende tu. Tukaendanga na yeye hadi kwake, kuingia kwake. Gate anatumia ile gate yenye anatumia na simu yake, ana control gate yake na simu yake. Anaweka hizo locks, hizo codes, kufungua ama kufunga. Simu ni kwake. Si tu enda na ule msee. Kwenda na ule msee, nyumba yake ilikuwa ni smart, nyumba iko na stairs nini, mimi nikabaki chini, yeye akaenda huko juu. Mimi nikajua obvious kenye imenileta hapa ni sex tu, obvious.
Na uko na ball?
Ni sex imenileta hapa, nilale naye peke yake anipatia mimi niende. Si mimi ndio mimi nishaanza hadi kuvua. Nimeenda nimefresh up huko kwake, nimevua nimekam. Yeye bado hajakuja, yeye bado hajakam.
Umfurahishe yeye pia.
Nikakaa hivyo kwa kiti tu. Hivyo sana kuja apate napendeza hivyo nini nini mpaka tunanuka nini. Si msee au kuzanga ametoka huko juu na wine na glass mbili. Au kuzanga nazo. Kuja nazo ikakuwa ashakam, amekuja nayo hiyo wine tumekunywa. Kidogo kidogo akaniambia yeye kenye hata imemleta hapo, kenye imetuma niende hapo kwake si kuma, ni matako.
Na huyu msee ameenda huko, ametoka huko, amechukua hadi gun, amekam nao na mimi sijui. Amekam ameniambia, "Mi sitaki pussy. I want your ass." Nikamwambia in this court, yaani nikamwambia kwa hii situation yenye mimi niko na niko na ball. Kamuuliza seriously ama si au nitolea gun? Au niambianga ni either ufanye kile nimekuambia ama nikuwe plus na mtoto wako ama nyinyi wote niwafanye kafara. Kai, hata sijui nikwambie, ninashinda hadi kitu ya kusema. Kai.
Na saa hiyo umemtolea mpaka nguo.
Msee nimemtolea hadi nguo, but hadi mimi nashindwa, niko kwenyewe, gate imefungwa, huyu ni stranger, simjui, tupatane kwa street, sijui ni mtu aina gani ama ako aje ama anaweza nifanyia nini, sijui. Mimi nimeenda tu pale tu juu ya shida tu, au niekia gun kwa kichwa. Akaniambia kama unipatie matako na kuwa na ni mtoto wako na niwakule niwapike warushe kwa fridge. Nikafika mahali nikakosa option, ilibidi,
He did it.
yes, ilibidi afanye juu pia mimi ni shida, pia mimi sitaki kulose maisha yangu na ya mtoi wangu, na mtoi wangu hakuna kenye anajua, na ni situation venye iko ndio imefanya nimekuwa hadi mahali kama hapo, unaona.
Anakutan,
Aliniturn na ball yangu na akanifuck, na ile design anakufuck, anakutumia uduzu, anakuhave sex ile design ya ubaya, ni kama wewe si msee, rough sex ushaifuckiwa mpaka unasikia ni kama utadedi.
anakuingia
By the way, alinifuck akanifuck akanifuck hadi nikazirai
na atumia ati sehemu ya kamili ni simu tu.
sim tu. Alinifuck, damu imemwagika, damu inamwagika, na bado mboro yake imesimama, na alikuwa na mboro kubwa, alikuwa mfighter, alikuwa Mmeru.
Anatumia
Alinifuck akanifuck hadi kamba matako ikatoka. Kai, mimi hata sita kuongea aki. Mimi sijaiona kitu kaa hiyo. Na trust me, alinifuck sim tu 3 good hours kama hadi amwagi, na hataki kutoka. Namwambia hadi naumia, ananifinya hivi, anishikia hapa, amenifunga hadi na amenifunga hadi na kamba kwa mikono ndio nisijisaidie. Sasa yeye ajitawale kwa mwili yangu na sina nguo, niko uchi, ananifanyia kenye anataka.
damu inaanza kumwagika.
Anakam inamwagika inamwagika hadi kamba imehang. Mtu atakashika asi yako na kuifanya hivi mpaka hapo kwa hiyo line ya nini ndio unapatanga mtu amecrack kwa hiyo line ya matako, yaani umuumie, unatoka hadi damu, hata huwezi kujimwagilia hivi hadi maji juu venye zinawasha.
Yo, pole. Yeye after 3 hours yeye umaliza, anakuacha.
Au maliza na akaniacha, but sasa ameniumiza, ameniumiza, hata sisikii kama mtoto wangu hadi anacheza kwa tumbo, ajali. Nakwambia watu hapa nje watu sio wazuri. Sisi mademu wa ghetto kenye tunapitianga tu hapa hivi nje, Mwenyezi Mungu tu ndo anajuanga. Sasa ikafikanga mahali nikaka like say one month ikaisha,
Ngoja kwanza, hapa unatokaje hapa kwa nyumba
hapa kwa huu jamaa sasa nitumia vile anataka. Akakujanga, akaenda akanifungulianga gate, nikatoka na akaniambia nitoke na nisiwahi angalia kama nishie kwa jua mali kama hapo.
na bado una bleed?
Na bado na bleed na niko na ball na niko peke yangu.
Umevaa longi, umevaaje?
Nilikuwa nimevanga dress. Nilikuwa nimevanga ka dress ndio nilikuwa nimevaa. Na hiyo dress ilikuwa like inafika somewhere here. Na unajua ukiwa na ball pia nguo hiyo inuka juu sana, inaweza panda sana, ikuwa hadi fupi, unaona. Sasa madamu ilikuwa zikimwagika hivi, trust me. Hadi hiyo kama tu venye imehang, hadi watu tu kwa barabara wananiona. Sasa unajua kwa Karen ni kwa wale mabombe watu wamejenga manyumba zao zao mingi.
Yaani huko ni kabla upate mtu wa kurent nini. Kwa hivyo sasa kuna watu kwa road. Nikawa nimeona places zingine kwa ngana huko tu napata mahali tu kumetulia, niko peke yangu. Ndio nipatananga na msee wa boda. Akaniuliza, "Madam, kwani unaumwa?" Sasa unajua wajui kenye imenihapenia, but wanaona na bleed, like wanaona pia kuna kitu imeanguka nyuma.
Oh, unaona ni kama unataka kuzaa.
Sasa huo boy fulani, hata kwa boy kwa mzae au kujanga huo mzae akaniuliza, "Msichana, nini nini?" Juu design natembea nimeumia, nimefuck up, alafu bado nimechoka tu, imenichokesha. Sasa design natembea nakaa mtu mwenye wale sijijui, yani nakaa tu wazimu tu. Yani mimi niko tu, mimi niko tu. Mimi niko tu.
Anakubeba.
Umba au nibeba, akaniuliza naenda wapi. Si ndio nikamuelezeanga, umba au nibebanga kutoka huko Karen na pikipiki akanifikishanga tao. Kunifikishanga tao hadi huo mzee, kwanza alikuwanga mkorino. Huo mzee hakunishanga hata shilingi hadi moja. Alinitoleanga tao hapo hivyo hapo OTC, akanibeanga chipo, akaenda akanibea nguo ingine nibadilishe.
Hosi.
Sio si ameingia super tao. Ameenda amenibea hizo nini zote, amenibea shuksha, amenibea nguo mpya. Aya, alafu tumeenda amenibea hadi nikamwambia nibea ile pad kubwa. Akaenda akanibea hiyo pad kubwa akaniletea, akanibea hadi panty nikavaa, nikafunga, lakini bado ile kama bado ijarudi, bado naumia. Unaona? Na bado sikuwa nataka nieleze huyo mzee bado. Ndio at least hata asinini. Sasa sikumwambianga, mimi nyamaza, nikamwambia hata naenda hosi. Nikamwambia hata sio kunipeleka hospitali, si ndio nikuzanga. Mimi nikatoka nikaendanga tu nikapanda gari ya tao, nikaenda hadi wapi? Hadi Bangu home. Kwenda home nikakuwa kwani ni nini? Kutoka besi wangu wawili. Uko hivi aje? Juma nilishukia niliwapata, ni mahali nilikuwa nakaanga. Unaona? Sasa time nimeanza life na Kariobangi, nishatoka huko nilikuwa nakaa. Nishakaa nishaanza life wapi? Huko Kariobangi. Sasa mimi naenda tu kazi najilea. Naenda tu kazi, mtoi wangu mkubwa namwacha daycare, huyu mwingine sasa ndio vile kuja nikajifungua mtoi.
Ngoja. Ulienda hosi urudishwe this something in ama ilikuwaje?
Niliendanga usi.
Unaambia madaktari nini?
Madaktari sijui waficha, hakuna kesi kuambia, niliwaambia. Na akaniambia mtu amekudamage sana sana.
Mtoto
Mtoto alikuwa poa.
walikupea PrEP? Ile madawa ambayo ni ile ya kuzuia, because hakuwa anatumia CD.
Hakuwa atumia CD.
Walikupea dawa za kuprotect.
Juu 72 hours siku imeisha.
Okay.
Juu 70 ukilala na mtu maybe mwenye ako na HIV 72 hours kama haijaisha, ikiisha unaweza kuwa infected. Na kabla haijaisha uko umekimbia maybe mali dharura, uende kunywa hizo preps nini, haiwezi kushika. Haiwezi.
So ukatreatiwa
Nikatreatiwa. Kwanza nitreating poa sana juu alikuwa hadi na ball nini. Wakaniambia mtu yako poa nini nini.
na 50 Gs yako hujaguza.
50 G zangu sijaguza. Juu wao nionanga hivi hadi wakashindwa niko na ball bigi. Ndio mimi nimesodomiziwa. Wanashindwa na feel aje. Unashindwa watu hadi wanakufeel. Wanaona wenyewe ulikapitia. Ulisikia uchungu. But walinitreatingi na nikawashukuringi, nikasema nyewe ni Mungu. Juu hiyo chuani yangu niliendanga nayo. Nikaenda nikajipanga panga nayo, kakija nilikuwa nimeanza kukaa. Nikabeanga mtu wangu, juu sikuwa nimebeanga kitu yoyote mwenye nilikuwa na yeye, huo ni bwana wangu sikuwa nimezaa. Nikaendanga nikambeanga mavitu nini, vitu anahitaji nikishamzaa nini kila kitu na hiyo do nikambaianga. Nikalipa kwa kitu nilikuwa nakaa, kija kingine nilikuwa nakaa kalikuwa kameinamanga juu huko kabla vitu zichukuliwe nilichukua tu mattress peke yake na blanketi juu ya watoi, unaona? Sasa mimi nikajikombola tu kanyumba. Kujanga hiyo siku nikabaingia mavitu nikajipanga panga na hiyo do. Nikajipanga panga, lakini hiyo do bado ilikuwa tu ya swara nini hivyo. Nikajipanga panga 1 2 3.
Juu ni kama alikuwa anajua alikuwa anafanya kitu yenye alikuwa anafanya, alikuwa anajua.
Yes.
Yeye alitaka kujisatisfy na mambo yake. And sometimes hii pesa ukipata mtu amekupea mingi, huwezi jua ni cults gani anatumia. You know?
Yes.
So ukajipanga kidogo na hiyo pesa.
Nikajipanga kidogo na nikajifungua. Nikakujanga nikajifungua vizuri, normal.
Ukijifungua vizuri.
Nikatoka hadi OC. Nikaza second nikazanga mtoto kijana waitwa Kingsley.
So ni second born wa ule jamaa.
Second born wa ule jamaa mwenye sasa amekufa. First born na second born.
So uko na watoto wawili. Hao watoto ni wa jamaa mmoja.
Wa jamaa mmoja.
Unaenda kufeed hao watu hii aje tena sasa?
Sasa ilifika mahali sasa kurudi street. Nikaanza tu kupiga tushughuli tushughuli, nikaanza kuuzanga hii sabuni ya maji. Naendeanga
Oh, kwa ile do yenye ulipata ulifungua.
nikaanza kuja nisimamange na hiyo. Nikaanza kwenda huko Light, kuna place inaitwa huko Light Industry wanatengeneza hizo chemical nini. Nikaanza kujitengenezanga sabuni yangu ya maji. Nikaanza kutengeneza sabuni, natengeneza sabuni nilikuwa nauzanga, sasa sikuwa nauzanga. Kwa tembeza kwa mahoteli, wenye wanapenda kusugua nao sufuria, najitengenezea hiyo like 20 liters. Najua itaniingiza kitu juu nikinunua aka chupa kadogo ka mineral water nauza 50 kakiwa kamejaa, unaona? Sasa unaona kwa siku at least kwa juu watu obviously lazima watang'ara, watakosa kununua sabuni. Sasa nilikuwa nauza sasa kwa zaidi kama 100 hivyo. Bado tuko ikanga njaa, but bado tulikuwa tu tunasafa nini, unaona? Sasa bado time ikafika bado huyu mtoi wangu mkubwa anafaa kwenda shule. Unaona? Nang'ang'ana bado nang'ang'ana hapo kwa sabuni. Sasa nikakuwa bado na stress, naona mtoi wangu anafaa kwenda shule, anafaa kuwa na ma requirements mingi, anafaa kutumika na do kumbe ya vitu, unajua bado tunatumia tu pesa nini. Sasa niko na stress, niko na stress. Kafika sasa mahali nikapatananga na mtu. Mtu sasa mwingine sasa. Patana msee. Huyu msee alikuwa anajifanyanga yeye mimi hata simuonikaa tu maswara. Huyu msee alikuwa anajifanyanga mimi ananipenda lakini yeye ananipenda lakini hataki watoto wangu. Unaona? Yeye hataki watoto wangu, anataka mimi tukange starehe mimi na yeye lakini hataki watoto wa. But sikuwa nimekubali ati namdate ama nini. Nilikuwa sana namsoma nione kama tunaweza saidiana saidiana na yeye. Mimi nikaona sasa sasa mtu mwenyewe ananisumbua akili, wacha iko tu venye itakuwa. Mimi nikachana nao msee nikaambia funge shughuli yangu. Mimi hivi nikaendelea nikasonga na maisha, nikang'ang'ana nikang'ang'ana, nikafua mavibarua, nikafua manguo za watu. Nilikuwa naenda Eastleigh nafua. Nafua nikitoka Eastleigh, na venye Eastleigh watu hutumia watu vibaya. Kitoka Eastleigh nakuja napitia huko Laiti nanunua sabuni zangu tena natengeneza. Yaani sikuwa napumzikanga. Nilikuwa tu nang'ang'ananga. Na nikienda hivyo huyu mtu huyu ni mdogo, mwenye nimezaa ako na mawiki na nishatokea. Sijapona hadi. Inabidi tu nitoke tu niaso juu yenyewe mimi sina mama na sina baba. Unaona? Na pia wengine wenzangu siwezi wategemea. Kila mtu ako na maisha yake, unaona? Na pia hao kuna mwenye anasaidia yule mwingine. Unaona? Si wote pia tunalea tu tunalia bidii, kila mtu tu afanye tu shughuli yake na mtu akae na maisha tu ya. Na tupata kama tunagoteana tunajuliana tu hali yetu itakuwa ni fiti. Ifika mahali nikang'ang'ananga nikang'ang'ananga nikang'ang'ana. Kuna pasta mwingine alikuwa ni hao tu mapasta majenzi. Huyo pasta alikuwa ni dingo. But huyo pasta alikuwa dingo, ikafika mahali akakujanga akareform mingi. Ni pasta ndiye anaongea shenga, akakujanga akareform mingi. Akakuwa tu mtu anavuta madem kama madem wa ghetto, anakuja na Twitter hadi malaya venye mapoko utega ni si wote tunaitwa. Wewe ukitaka kwenda huko unatoka unatoa unatoa. Tukaenda huko tutapatiwa unga. Kwa wiki tunapewa unga mara mbili, unga, nini hizo dengu, mbosho, mafuta ya kupika, nini hivyo. Tulikuwa na huko every siku mbili, every Saturday na Wednesday tulikuwa tunaendanga tunapewa. Sasa walikuwa at least pia walikuwa wananipiganga booster kidogo. Unaona? Nikienda huko nje napata dunga tatu nini tukiona tu inang'ang'ana, nang'ang'ana. Ah, si mimi ning'ang'ananga nikang'ang'ananga. Mtu wangu akafika mahali akaenda hadi shule, akapatanga tu sponsor, mwana msponsor, akanini, akasoma, akasoma, akasomeshwa, lakini kidogo kidogo tena huo sponsor ni tu mashetani. Huo sponsor pia yeye mwenyewe akakuja pia akadedi. Mtu wangu pia sponsor hivyo hivyo. Shida pia zikaanza tena hapo.
Shida ndo.
Shida ndo hii inakam, ingafuta hii, unaingia kwa hii. Yaani sijui hata nikwambiaje walai. Mpaka unasikia utakuwa wazimu.
How comes ukakuja kupata huyu mtoto wa tatu?
Mtoto wa tatu ni ukujanga. Si nimesha sawa watu wangu washakuwa hadi wa bigi. Imefika mahali sasa huu mkubwa ikabidi kwanza nimpeleke wapi? Kwa shosho yake hapa Murang'a Sabasa. Sasa kwa kina buda yake mwenye alidedi. Juu tena unajua buda yao sasa alikuwa ndio kijana wa kipekee kwa ile Ikabidi kwanza nipeleke wapi? Nipeleke huyu.
Ubakie nao mdogo.
Nibaki na huyu mwingine wapi? Wa pili pia nikamlea, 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 nikamlea lea. Tukakaa, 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 tukakaa. Sasa ndio tuka kidogo kidogo huyu mtu wangu kijana mwenye nimezaa kafikisha 2 years. Kufikisha 2 years. Sasa ni harakati pia mimi na hustle. Tusende job lakini na hustle, na manage kujilipia nyumba yangu, na manage kuandalia mtoi wangu, na manage mtoi wangu nikifanya kazi nikihustle hata 200 natumia hata shosho yake, unaona? Nilikuwa nang'ang'ananga, unaona? Na ingia zingine kani huko boma na dhora. Na dhora matakataka, kula zimepakiwa, zile zimeharibika unakula, lakini utakula tu, unakula na mtoto wako tu.
Mm.
Hata elimu mwana tumo. Lakini hebu jua Mwenyezi Mungu wako haikubali tumbo na tumbo, na tulikuwa tunazikulanga. Hadi zile mkate zikanyagwa na gumboot. Zote tulikuwa tunakulanga. Bora wewe upate kitu unaweka kwa tumbo. Hadi kama kitu imeharibika inabidi unakula. Juu situation venye iko inabidi tunakubali tu. Maisha ikaendelea kusonga, ikaendelea kusonga, ikaendelea kusonga. Hivi ndio ifika mahali nikapatana na nani? Na baba mtoto wangu wa tatu. Hapo sasa ndo tupatania. Sasa pia nilienda kwa shida juu ya shida. Bado mimi nakaa na mtoto wangu huyu kijana sasa. Tumekaa huyu msee amepata na kuanga kwangu na yako na kwake. Sasa msee anakuja kutembea kwangu na pia mimi zingine nakutembea kwangu. So napata zingine anakaa anataka hadi tushapatana naye, huyo tulipatanianga naye huko huko tu, hiyo hiyo tao tu. Tao tu hapo tu Madhais tu kama nakula. Nakula tu chipu pia amekaa ameingia nini tu ameenda uchokozi nini nini. Tukamingo tu, tukaongea tukamingo nini hivyo. Tukaanza kudate date kidogo kidogo ifika mahali tumedate hadi like 8 months nini shaanza kuniingizia. Tunakumaliza mvua shaanza kuniingizia ni mari. Mimi si nikaanza kukaa tu na yeye nini. But hiyo ball yake kupata mimi pande yangu ilikuwa ni mistake. Unaona? Nili tu mistake by the way, ilikuwa sikuwa nani nadai, sikuwa tarajia na but mimi si mimi mdemu wa ghetto. Lakini hizi shughuli za ma abortion nini mimi sipendi hivyo. Hadi watu walikuwa wanaongeanga wanasema msichana anapendanga kuzaa zaa, kazi yake tu ni kuzaa, kwani hizi tumia hadi family planning sijui nini. Haya tu mambo mingi mingi tu watu wanakuongelelea nini nini. Lakini nasema iko tu sawa, mimi siwezi toa hiyo ball pia huo mtu yeye hajanikosea. Si mimi pia mimi nilimwandikia barua nimwambie ati nimlete kwa hii dunia. Unaona? So kwa hivyo siwezi yule mtu yeye ati niseme tu mtu hii ni yeye alikuja akafanya nini? Nimwekee lawama siwezi. Unaona? Juu hadi kuna wale watu wanarapiwangwa. Lakini ukipata utakia mtu hii hizo machungu juu ulirepiwa, mtu huyu hakuna kitu yeye anajua. Hajui kama wewe ulirepiwa au budake alikuwa rapist, yeye hajui. Kwa hivyo hufai kufanya machungu zingine na mtu hii atujua msemo mwenye sheku hata mahali, unaona? Sasa mimi nikakuwa tu mimi nakaa na huyo msee, tumekaa tumekaa. Sasa mimi nishashika hadi bole mtoi wangu. Nishafika mahali hadi sasa nishazaa mtoi wa, nishazaa hadi mtoi wangu. Sasa nimeshazaa mtoi wangu. Kubwa alikuwa ajifanyanga mzuri. Unasikia amenitoa kwangu, nimehama huko pia nimefika mahali nimesota, nimehama huko nyumba imefungwa, sana kaa huko chini kwake. Juu tuko tunakanga distance na yeye. Say like alikuwa anakanga somewhere like here ama kutoka maybe kwa hii barabara hadi kwa ile barabara ingine. Unaona? Sasa ikuanga ni far sana. Sasa sikakuwa tunakanga tu pamoja na yeye. Hivyo tu tunang'ang'ana tunang'ang'ana. By the way, mara kwanza alikuwa anajifanyanga yeye ni mzuri nini hivyo. Kakuwa ni sawa tu tukaze tu. But then nilikuwa nimekuwa willing juu na pia mimi nilikuwa mdemu, mimi ni mdemu wa ghetto, hakuna sijui mimi ni kichwa ngumu. Unaona? Na pia siwezi kubali mtu akuja niingizie mbaya mbaya ama niambie sijui oh, sijui nini. Mimi najua kujitetea. Tukaanza kukaa na boy nini nikazaa hadi huo mtu wa tatu. Pia wangu boy niko naye ba. Nikaanza kuona huyu boy anafika mahali anaanza hadi kuingilia huyu mtoto wangu kijana, ni kama anaanza kuingilia mtoto juu nimemzalia, atakuwa anabagua mtoto wangu, unaona? Nao wote ni watoto wangu.
Mhm.
Ndio venye tu baba si mmoja.
Mm.
But wote ni watoto wangu. Siwezi kubali mtu adhulumu mtoto wangu. Venye utaonesha mtu unakaa na yeye, utakaa na mtoto wako. Hivyo unataka naye. Lakini ukimuonyesha wewe unataka kuonyesha mtu wako chuki mwenye ulioleka na yeye, uonesha tu mwingine juu ni wake, ati juu ni buda yake, hiyo haiwezi. Watu wote ni wako. Unaona? Sasa tukaanza kukaa kukaa hivyo nini nini, tunaletana juju nini nini nini. Nikakuja nikachukua mtoi wangu, nikampeleka wapi? Nikampeleka tena kwa mama. Unaona? Juu sitaki kwanza wasafe, unaona? Nikawapeleka huko kwanza. Juu kwa kina huyo baba mtoto wangu malidedi, kwao walikuwa poa.
Mm.
Unaona? Ni watu walikuwa fiti. Design yenyewe wale watoto kaenda huko hawezi fanya nini? Hawezi teseka, unaona?
Ikakuwa tu ni hivyo tu. Mimi nikapeleka watu tukaanza kukaa naye na huyu mtoi wake sasa, na huyu mtoi wangu lazima ni dem, nilikuwa na kijana mmoja. Dem ni first born, kijana second born na tena msichana third born. Sababu ya huyu third born, si tumerudi sasa tumeanza kukaa na yeye nini. Nikienda kuanza kukaa na yeye, by the way, sema alikuwa na like bed peke yake, kitanda tu peke yake na maybe kameza. Sasa tukaanza kukaa na yeye nini, tunang'ang'ana hivyo nini. Kafika mahali msee ameanza kuingililia tei, anakunywa ile kukunywa kukunywa, alafu then unapata yote nikiwa na ananifanya madharau, anakaa hadi hawezi nipatia do ya food. Sawa, tunasumbuana tu kila saa. Na mtu pia ni wake, hataki kushughulika hadi mtu anakulanga nini ama nini, hataki kujua kenye mtu anakulanga, lakini anasema mtu ni mtu wa mtu anaenda na laladi. Sasa hiyo tabia ameanza tumekaa like naye one year imeisha, ndo akaanza sasa hizi tabia, akaanza kubadilika, anabadilika tu, anabadilika kila masaa, kila saa ana change, unaona eh. Kama nilikuwa shindanga nikilianga, nalia nalia kila siku nalianga tu, nauliza kwani Mungu mimi nilikoseanga wapi? Nilikoseanga wapi wale Mwenyezi Mungu? So mi tukakazana tu bado tu ananipiga nini, analeta hadi wasichana kwa nyumba, analadi nao hapo nikiona sawa, na kuna kenye naweza fanya, nakaa tu hivi na vitu naenda unapata wameshikana wasichana hadi kwa barabara wanashikana nini, but yeye kazi yake ni donda. Yeye alikuwa donda conductor, kazi yake ilikuwa ni kazi ya conductor. Na huo msee si ati hata do akuwa anapata ati do anapata, unaona, but msee ana misuse. Then ule msee mwenye anashindanga akisema ameambiwa, ameambiwa, akikuja kejani leo kuja na hii, kesho anakuja na hii, ati yeye niambiwa sijui ulikuwa umeenda wapi, mtu atakangi utembee, hataki ufanye nini, si ati anakupatia pesa. Imagine uko na mzee lakini huo mzee ni kaa tu ni jina. Imagine ukitoka na cha mtoto wako njaa na hujui kama amekula ama hajakula, na uko tu comfortable vizuri sana, umekaa ujali na wewe utakula, wewe huwezi kaa njaa. Na huu mjamaa huyu baba mtoto wangu sasa huyu tumekaa naye like 5 years, tumekosana naye hadi tuseme like sahii 3 months naenda kuisha kutoka tukosane naye, na nile yenyewe hizo miaka zote tumekaa naye zimekuwa ni miaka za Misri kabisa.
Mm.
Unapata mtu wa change, unampatia hadi chances, jaribu hata kubadilika wapi. Mtu anaenda anawachanisha njaa, anawachanisha njaa, hata kujua mtu anaenda na kunywa, analala nje na wasichana, anaenda analala hadi kwa rafiki yangu, sawa, aenda kwa hivi besti wangu, anaenda analala kwa besti hadi wangu, naletewa malaya kwa nyumba, napata hadi akifakiana kwa nyumba, kwa kitanda yenye tu ulalia, kwenye mtoto wetu ulalia.
Eh?
Inafika mahali ukiongea unapigwa, ukiongea unapigwa. Mimi najaribu kung'ang'ana nitengeneze ndoa yangu, lakini wapi, hakuna, haiwezi. Inakuwa tu yeye ndo kisirani, yeye ni kisirani, hakuna mtu ataka kusikia yoyote. Ah, mimi nikamnyamaza, kafika mahali nikazoea, nilikuwa nimezoea asipokuja kwa nyumba nalia, nalia, naambia tu Mungu akini walai nisaidie tu, na pia yeye mkumbuke tu wenyewe, hadi kama ni udu, wewe mkumbukange tu. Tukaenda tu hivyo, tukaendelea tu hivyo, akaanza kujifanya hadi ana change. Mtu huyu unapata siku nyingine mtu wangu mdogo huyu last born sasa kwa time amegonjekanga pneumonia. Sasa sina hadi do, sina job. Yeye ako hapo anashinda tu akiuliza ati kwani mtu asikii vizuri, naomba sipate pesa tupeleke mtoto hosi nini. Inabidi tu niende kwanza hosi kwa malusi nijichizishe, mtoto wangu atibiwe pneumonia. Sasa ikakuwa tu ni sawa tu ning'ang'anange nijue mimi ndio baba na mimi ndio mama. Sikafika mahali hata simpigiangi hesabu ati yenyewe ananisaidia ati nimrudishie do ya food. Sikuwa namwitishanga. Ilikuwa bidii tu mchana tunang'ang'ana na mtoto wangu, naenda nambuyia kitu akule, hata kama ni hizo kata chapo na supu ya mbosho anakula. Saa zingine unapata pika hadi ugali na maji, anakula ugali na maji ama chumvi. Lakini uzuri mtoto wangu haikuanga na haikuwa hajai kuwa nani na maringo, unaona?
Ya anakula.
Alikuwa tu anakulanga tu, yaani yeye bora tu ako na kitu kwa tumbo tu, hata ikuwe ni nini, bora amekula kitu, yeye hajali ikuwe hata anakula nini.
Mm.
Mtoto unapata saa zingine anaweza kaa hadi siku 2 wallahi, na mtoto ako njaa siku 2 kama hajakula, lakini anajaribu kuvumilia. Lakini wewe ukiwa mzazi unasikia vibaya sana kwa roho, juu hauna hata otherwise kenye unaweza do, unaona? Hakuna otherwise kenye wewe unaweza fanya, lakini msee anakutesa anakutesa kila saa kuja kwa nyumba anasema tu Ameambiwa, ameambiwa.
Oye.
Kila saa mtu akuja ni mlevi. Huyo mtu hajui last naonanga pesa yake hata siku gani. Mtu akupeangi do. Ni wewe ung'ang'ane. Hata ni vile tu mimi ni mdem mjanja wa ghetto ile design yenyewe, siwezi kubali mtu wangu akae kidali nikiwa hapo. Hakuna kenye siwezi fanya mtu wangu akose kula. Kwani chakula yake atakula sahani ngapi? Sahani tu moja na ameshiba. Sasa ikabidi pia mimi nijikaze tu, nijitume, nijitume, nijitume. Na niko kwa mahoteli nafanya, narudi jioni nini. Wewe ndio unakuwa ni kama sasa ndio umekuwa baba kwa hiyo nyumba. Kila saa na ukikuja ukipika anakuja anatoa fujo kwa chakula, kasi hivyo anamwaga na anakanyaga sufuria ama anatupa nje. Anakaa akupatie do, lakini anakuja anapata vitu zimefanya, anakuja na kiburi. Ukimwongelesha anakupiga, anakufanya venye yani anataka. Akisikia hata lale kwa nyumba aende rege, aende alale, afanye nini ajali, hata ajali hadi na mtoto wake, ashughulikangi. Safe kadi mahali mtu huyu anafaa kuwa akiingia shule kama hiyo time yenyewe huyu mtu wangu sasa huyu mdogo anafaa kuwa aende shule, juu mtu wangu ni msharp hapa kwa akili, unaona? Yeye anajua kila kitu. Mtu wangu bado sasa hajaingia shule. Huyu mdogo hajaingia shule. Mtu wangu tu anaharibikia ghetto. Mtu wake hapo tu asikie matusi, atarudia tu venye tu watu wanasema. Juu ule mtoi aendi shule. Akienda shule hawezi sikia mambo zingine zinafanyika, lakini mtu yako ghetto mpaka sasa. Mtu yeye anahangaikia ghetto. Mtu yeye anafanyia hadi watu ndole. Na ni mtoto wa miaka 3.5. Mtu yeye anaharibikia tu ghetto. He. Na mtu ukimwambia hivyo, yeye hawezi ona.
Okay.
Yeye hawezi ona. Huo msee unapata tu ni msee tu wa udu. Yaani hajalingi. Maisha ni yake.
You guys, you still live together?
Tulikuwa tunakaa naye like tumeachana like 3 months na yeye.
3 months.
2 months.
Sai maisha umeanzia wapi? Unaishi aje maisha yako saizi?
Sasa maisha yangu vile naishi, mimi naishi na rafiki yangu.
Oh, hauna kwako.
Sai sina kwangu.
Wow. Pole sana mama, kwa safari nzito ambayo umepitia ndani na tumeweza kusikia stori yako. Kama kawaida sisi husema kwamba we listen, we hear, but we don't judge, okay?
Yes.
Sisi hatuhukumu mtu yote. Kitu ingine nimesahau, mtu ambaye amependa kujaji mtu, kuhukumu mtu, unaweza mwambia nini? Mtu anaona vitu zenye umefanya lakini anakuja kukujaji ilikuwa hivi na hivi, unaweza mwambia aje?
Mimi naweza ambia watu wenye wanakuanga, wenye wanapenda kujudge watu ati wewe ulisikia but hauna hiyo proof ya kuona ati nilifanya ama sikufanya. Mnafaa mnabadilika kuliko kusema kama unajua umefanya, kama unikuje straight, sisi watoto. Kuja uniambiaje, na kuna kenye mimi nasikia sikia hapo hivi nje na si mzuri. Wewe unaenda unasikia huko, unakaa unaleta kisirani zako, hujui kama ni ukweli ama ni uongo, unaona? Na hapo ndo unapatanga watu wengi, hapo ndo unapatanga wao hupoteza vitu mingi sana. Wanapoteza ngani vitu mingi juu kukua ati unaambiwa. Na hujui ni nini inafanya nini inaendelea.
Wow.
So kama uniulize kama ni mtu mkubwa, be wise, ufai kuanga tu unachokoroa akili. Unafaa unatumia akili yako venye inafaa.
Wow.
Juu Mungu alikupatia brain ufanyie nini? Alikupatia brain ndio ufikirie.
Wazi. So mama, watu wameweza kusikiza stori yako na umeweza kusema makubwa ambayo umeweza kupitia ndani. Nataka yule yote ambaye maybe anaweza taka ku reach out, yule mwenye anaweza taka kuongea na wewe in any way, mwenye maybe amefeel anaweza taka kusupport, kusimama na wewe in anything kwa hii safari. Nataka utupe nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
Namba yangu unaweza nipata kwa 07 19 14 12 95.
Rudia tena.
07 19 14 12 95.
Majina
Naitwa Melioth Wanja Mbogo.
ndio iko kwa hiyo namba ya simu, ndio imeregister hiyo namba ya simu. Wow, uko na ID?
Yes.
Alright. Asante sana dadangu, na pole sana kwa safari nzito ambayo ulipitia ndani.
Kweli.
Niko sure kwamba kupitia kwa stori yako kuna mtu ameweza kujifunza kitu, na nakuambia kwamba jikaze, jitume, usichoke kutafutia watoto wako, maanake kila wakati nimekuwa ukisikia ukisema kwamba unajituma sana ku make sure kwamba watoto wako wanakula, okay?
Ni ukweli. Sana. Ni ukweli.
So to my viewers, nambari yake ya simu nimeweza kuiweka pale, kama unataka kumfikia, kama unataka kuongea na yeye in anything, ndio hiyo nambari yake ya simu iko hapo. Kila wakati sisi huleta hizi story, nambari zao za simu tunaweka pale, ndio wewe ambao una watch story, na kama umeifeel na una feel kwamba unaweza taka kumsupport, basi huo ni msimamo wako, unaweza msupport. Nambari yake ya simu iko pale na itakuwa so amazing. Nasema asanteni sana kwa wale wote ambao umewatch story yake kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Haijakuwa rahisi. Asanteni Sana. Mungu awabariki, tuzidi kujuliana hali. Timu zangu zote walio Kenya, walio diaspora. Diaspora nikimaanisha diaspora namaanisha kila mtu ambaye ako nje ya Kenya ambaye unanisikiza kwa sasa. Nasema asanti sana kwa kuwa one of my best fan, na kama huja subscribe na kuomba kwamba make sure kwamba una subscribe so that story kama hii unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuipokea wakati tuna upload, unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuipokea. Okay? So asanteni sana, zidi kusupport event zetu. Nambari yangu iko pale kama unataka kuweza kushare story yako pia na sisi. Bila shaka nitakuwa nikikuja jinsi nimeweza kumtafuta dada yetu tukafanya story yake. Nambari yangu ya simu ni 07 48 12 45 97. Majina itakuletea Titus Lusega. Asanteni sana, tukutane kwenye next episode. Kwa heri.